Kwa namna ya pekee mwezi wa 10 waga ni mwezi wa Rozari, mwezi wa Mama Bikira Maria, mwezi wa kusali Rozari. Naomba uweze kuambatana nami ili tuweze kuona jinsi tunavyoweza kusali Rozari Takatifu, sala ambazo zinaambatana na Rozari hiyo takatifu, lakini pia namna ya kuweza kuisali. Tukianza na utangulizi. Ifuatayo ni mada fupi kuhusu namna ya kusali Rozari Takatifu ya Mama Bikira Maria pamoja na sala kuu zinazosaliwa wakati wa sala hiyo ya Rozari. Kwani wakati wa kusali unaweza kuongeza sala nyingine zifuatazo kadi ya nafasi ulionayo. Rozari Takatifu mara nyingi husaliwa na Wakristo ili kutafakari maisha ya Yesu na Maria mamaye, yaani fumbo la ukombozi, hasa katika kipindi cha mwezi Mei pamoja na mwezi Oktoba. Hivyo tunahimizwa tuisali kila siku hapo nyumbani kama familia. Tusali rozari ili tupate amani, wagonjwa waponywe, vita vikomeshwe, njaa na majanga ya asili yasambaratishwe, wakosefu waongoke na wasiomjua Kristo wamjue na kuokoka. Jinsi ya kusali. Anza kusali rozari kwa kubusu miguu ya Bwana Yesu katika picha yake msalabani. Kisha fanya ishara ya msalaba, gusisha msalaba huo kwenye paji la uso, kifuani, bega la kushoto na lile bega la kulia, huku ukisema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Taja kwa ufupi nia za rozari hiyo kwa sauti kama mnasali wengi. Mfano, tunasali kuiombea amani nchi yetu na ulimwenguni kote, au tuitolee rozari hii kuwaombea wagonjwa wetu na kadhalika, pamoja na maombi mengine yote, huku kila mmoja akiambatanisha maombi ambayo angetamani aweze kuyapata kupitia rozari ile takatifu. Kisha pia ikishindikana, unaweza kutoa maombi kuendana na tendo linalotangazwa kwenye kumi husika la tendo la rozari au namna nyingine itakayofaa zaidi, kwa sababu kusali ni vile mtu ambavyo anaona nafsi yake inaridhia na inaridhika kupitia kusali kwa namna ile. Baada ya sala ya Nasadiki na Baba Yetu, tunaomba Mungu Utatu Mtakatifu fadhila za imani, matumaini na mapendo, huku zikiambatana na Salamu Maria tatu. Mojawapo ya maneno yafuatayo hutumika: Mungu Baba utuongezee imani, Salamu Maria na kuendelea. Au Mungu Mwana utuongezee matumaini, Salamu Maria na kuendelea. Mungu Roho Mtakatifu utuongezee mapendo, Salamu Maria na kuendelea. Au utuongezee imani e Bwana, Salamu Maria na kuendelea. Unaendelea na sala ya Salamu Maria. Lakini pia utuongezee matumaini e Bwana, Salamu Maria, umejaa neema na kuendelea. Washa nyoyo zetu kwa mapendo yako e Bwana, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Au salamu e binti uliyechaguliwa na Mungu Baba, Salamu Maria na kuendelea. Unaendelea na sala ya Salamu Maria. Salamu e mama wa Mungu Mwana, Salamu Maria na kuendelea. Unaendelea na sala ya Salamu Maria. Salamu e mchumba wa Mungu Roho Mtakatifu, Salamu Maria na kuendelea. Unaendelea na sala ya Salamu Maria. Baada ya hapo inafuata sala ya Atukuzwe Baba. E Yesu mwema. Hapo baada ya hapo inafuata sala ya Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baada ya hiyo inafuata E Yesu mwema. Baada ya hiyo inafuata damu ya Kristo. Kisha fumbo moja la Rozari Baba Yetu. Kisha linatajwa fumbo husika, labda fumbo la kwanza la matendo ya furaha kama ni siku husika, alafu Unaendelea. Baada ya hapo inafata sala ya Baba yetu uliye mbinguni, alafu zinasaliwa Salamu Maria 10 kulingana na mafumbo yale ambayo yapo kwenye hiyo rozari husika. Cha kukumbuka na cha kuzingatia, sala hizi zitaendelea kusaliwa mpaka mafumbo yote ya rozari yaishe, kisha itafuata sala za Salamu Malkia, Salamu Malkia, mama mwenye huruma. Hivyo itaendelea sala nzima hadi uweze kuimalizia. Lakini baada ya hapo itafuatia litania ya Mama Bikira Maria. Baada ya hapo itafata sala ya Mtakatifu Yosefu na ile ya tunaukimbilia ulinzi wako, e mzazi mtakatifu wa Mungu. Unaendelea na hiyo sala hadi iweze kuisha hadi mwisho. Baada ya hapo rozari itakuwa imeisha. Tuweze kuziona sasa sala hizo ambazo nilikuwa nazifupisha, nasema Salamu Maria, nasema Baba yetu, nasema zile zote ambazo tulikuwa tunazifupisha, tuweze kuona kwa urefu wake jinsi ambavyo unaweza ukaifuatisha na kuweza kuisali, lakini pia unaweza kujifunza kupitia makala hii au video hii. Tukianza na sala ya kwanza, kanuni ya imani. Tukirejea katika kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 6, nasema: Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi, toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili, uzima wa milele ijayo. Amina. Hiyo ilikuwa ni sala ya kwanza ambayo hiyo tumeona tunaisali hiyo sala ya nasadiki tunaisali baada ya ishara ya msalaba. Kisha sala ya pili ambayo tunaisali kwa urefu hapa ni sala ya Baba yetu uliye mbinguni, ambayo yenyewe tunaipata katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi ule wa 13, ambayo inasema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee sisi makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Kisha baada ya hapo inafata hiyo sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Tumeona tunaisali baada ya ile sala ya nasadiki, lakini pia tunaisali kila baada ya kutajwa fumbo, labda yalikuwa ni mafumbo ya furaha, mafumbo ya uchungu. Hivyo baada ya fumbo moja inasaliwa sala ya Baba yetu uliye mbinguni, kisha zinafuata zile salamu Maria 10. Baada ya hapo tunaona sasa sala ya Salamu Maria ambayo yenyewe tunakuja kuipata katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya kwanza mstari wa 28 pamoja na ule wa 42 ambao unasema: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kisha baada ya hiyo sala ya Salamu Maria ambayo tunaiona kila, kwa mfano tunaanza na yale mafungu matatu ambayo tumesema tunaongeza matendo matatu ya Utatu Mtakatifu, lakini baada ya hapo tunazisali zile Salamu Maria 10. Kwa hiyo tunakuwa tunaisali hii sala hadi iweze kukamilika. Baada ya hapo kuna sala ambayo inafuata ambayo ni sala ya 4 ambayo ni sala ya Atukuzwe Baba, ambayo yenyewe tunaipata katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane sura ya 4 mstari wa 10 hadi ule wa 11, ambao inasema: Atukuzwe Baba, atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
Kisha baada ya hiyo inafata sala ya tuwasifu milele. Hiyo tunasema hivi, tuwasifu milele Yesu, Maria na Yosefu. Hiyo ni sala ambayo inafata. Hii ni sala ambayo inasaliwa kila baada ya mafumbo, kila baada ya yale mafungu 10 ya Rozari, yale mafungu 10 ambayo tunasali Salamu Maria, ndo tunafata baada ya hapo tuwasifu milele Yesu, Maria na Yosefu. Baada ya hapo inafata sala ya E Yesu Mwema, ambayo yenyewe na yenyewe ipo baada ya hiyo sala ya tuwasifu milele, ndo inafata sala ya E Yesu Mwema. E Yesu mwema, utusamee dhambi zetu, utuepushe na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Baada ya sala hiyo inafata sala ya, yani hii sala ya E Yesu Mwema inakuwa pale baada ya kusali zile sala Maria 10, ndo unafuata tuwasifu milele, unafuatisha E Yesu Mwema. Baada ya hapo unasema E Yesu mwema, utusamee dhambi zetu, tuepushe na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Baada ya hapo ndo tunakuja kusema sasa, damu ya Kristo, damu ya Kristo iziopoe roho za marehemu toharani, izitie nuru ya uzima wa milele. Amina. Kitu cha kuzingatia hapo ni kwamba hizi sala ni sala za Rozari ya Fatima ambazo zilitolewa na Bikira Maria mwenyewe tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 1971 ili kumuomba Yesu neema ya kutuepusha na moto wa jehanamu na kuwaombea ndugu zetu marehemu wapate uzima wa milele. Tuweze kuona kwa ufupi mafumbo ya Rozari Takatifu. Tukianza na mafumbo ya furaha ambayo yanasaliwa siku ya Jumatatu pamoja na ile siku ya Jumamosi. Fumbo la kwanza linasema hivi: malaika anampasha habari Maria kama atakuwa mama wa Mungu. Hilo ni fumbo la kwanza. Fumbo la pili tunasema kwamba Maria anakwenda kumtembelea Elizabeti. But hapo mbele waga kuna tunaomba hizo tunaziongeza sisi kulingana na fumbo husika. Fumbo la tatu linasema hivi: Yesu anazaliwa Bethlehem. Hayo tupo kwenye mafumbo ya furaha ambayo tumesema yanasaliwa siku ya Jumatatu na siku ya Jumamosi. Kisha fumbo la nne linasema Yesu anatolewa hekaluni. Fumbo la tano linasema Maria anamkuta Yesu hekaluni. Fumbo la nne, Yesu anatolewa hekaluni. Fumbo la tano, Maria anamkuta Yesu hekaluni. Matendo ya mwanga ambayo yanasaliwa siku ya Alhamisi. Fumbo la kwanza au tendo la kwanza linasema kwamba ubatizo wa Yesu mtoni Yordani. Fumbo la pili, Yesu anageuza maji kuwa divai huko Kana. Fumbo la tatu, Yesu anatangaza ufalme wa Mungu. Fumbo la nne, Yesu anageuka sura. Fumbo la tano, kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu. Kisha baada ya hayo mafumbo ya mwanga tumesema yanasaliwa siku ya Alhamisi, lakini pia haya matendo ya uchungu ambayo ndiyo yanayofuata yenyewe yanasaliwa siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Tendo la kwanza nasema hivi, Yesu anatoka jasho la damu. Tendo la pili, Yesu anapigwa mijeledi. Fumbo la tatu, Yesu anatiwa miiba kichwani. Fumbo la nne, Yesu anachukua msalaba. Fumbo la tano, Yesu anakufa msalabani. Hayo yalikuwa ni matendo ya uchungu ambayo tumesema yanasaliwa siku gani? Siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa. Lakini pia yanafuata matendo ya uchungu ambayo yenyewe yanasaliwa siku ya Jumatano na siku ya Jumapili. Tendo la kwanza linasema hivi, Yesu anafufuka. Tendo la pili, Yesu anapaa mbinguni. Tendo la tatu, Roho Mtakatifu anawashukia mitume. Tendo la nne nasema hivi, Bikira Maria anapalizwa mbinguni. Tendo la tano nasema hivi, Bikira Maria anawekwa malkia mbinguni.
Haya yalikuwa ni matendo ya utukufu ambayo yanasaliwa siku ya Jumatano na siku ya Jumapili. Naweza nikarudia kwa kifupi ili kukumbushia hizi siku. Mafumbo ya Rozari Takatifu. Matendo ya furaha yanasaliwa siku ya Jumatatu na siku ya Jumamosi. Matendo ya mwanga yanasaliwa siku ya Alhamisi. Matendo ya uchungu yanasaliwa siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa. Lakini pia matendo ya utukufu yanasaliwa siku ya Jumatano na siku ya Jumapili. Kwa hiyo hapo tutaona siku saba zote zina matendo yake ya kusali. Lakini kama ukiweza, ukiendana na wanautume wa Fatima wenyewe wanasali rozari nzima, matendo haya yote ndani ya siku moja wanapaswa wayamalize. Kwa hiyo na wewe ikikupendeza zaidi unaweza, au ukipata muda unaweza ukawa unayasali yote hata bila kuzingatia siku, lakini siku hizo zimewekwa ili kutusaidia sisi walau ndani ya wiki nzima tuweze kuwa tumetafakari matendo hayo yote. Lakini pia baada ya hapo inafuata sala ya Salamu Malkia. Yaani hapo tutakuwa tushaona sala zote ambazo tunazisali humo ndani ya rozari, matendo yote tushayaona. Hapa tunakuja sasa, hapa ni pale ninapomaliza rozari takatifu. Ndipo napopaswa kusali hii sala ya Salamu Malkia. Salamu Malkia, mama mwenye huruma, uzima tulizo na matumaini yetu, salamu. Tunakusihi ugenini hapa sisi wana wa Eva. Tunakulilia tukilalamika na kuhuzunika bondeni huku kwenye machozi. Haya basi, mwombezi wetu, utuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu utuoneshe Yesu mzao mbarikiwa wa tumbo lako. E mpole, e mwema, e mpendelevu, Bikira Maria. Baada ya sala hii, kuna wengine waga tunapenda kusali ile sala ya wengine wanasema mema walale, wengine wanasema kumbuka, na penyewe unaweza ukaongeza. Lakini baada ya hapo inafata litania ya Mama Bikira Maria, ambayo yenyewe litania ya Mama Bikira Maria inasaliwa hivi: Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Kristo utusikie, Kristo utusikilize. Baba wa mbinguni Mungu utuhurumie, Mwana mkombozi wa dunia Mungu utuhurumie, Roho Mtakatifu Mungu utuhurumie, Utatu Mtakatifu Mungu utuhurumie, Maria Mtakatifu utuombee, Mzazi Mtakatifu wa Mungu utuombee, Bikira Mtakatifu mkuu wa mabikira utuombee, Mama wa Kristo utuombee, Mama wa neema ya Mungu utuombee, Mama Mtakatifu sana utuombee, Mama mwenye usafi wa moyo utuombee, Mama usiye na doa utuombee, Mama usiye na dhambi utuombee, Mama mpendelevu utuombee, Mama mstajabivu utuombee, Mama wa shauri jema utuombee, Mama wa Muumba utuombee, Mama mkombozi utuombee, Bikira mwenye utaratibu utuombee, Bikira mwenye heshima utuombee, Bikira mwenye sifa utuombee, Bikira mwenye enzi utuombee, Bikira mwenye huruma utuombee, Bikira amini utuombee, kioo cha haki utuombee, kikao cha hekima utuombee, sababu ya furaha yetu utuombee, chombo cha neema utuombee, chombo cha heshima utuombee, chombo bora cha ibada utuombee, waridi lenye fumbo utuombee, mnara wa Daudi utuombee, mnara wa pembe utuombee, nyumba ya dhahabu utuombee, sanduku la agano utuombee, mlango wa mbingu utuombee, nyota ya asubuhi utuombee, afya ya wagonjwa utuombee, makimbilio ya wakosefu utuombee, mfariji wenye uchungu utuombee, msaada wa Kristo utuombee, malkia wa malaika utuombee, malkia wa mababu utuombee, malkia wa manabii utuombee, malkia wa mitume utuombee, malkia wa mashahidi utuombee, malkia wa ungama utuombee, malkia wa mabikira utuombee, malkia wa watakatifu wote utuombee, malkia uliyeumbwa pasipo dhambi ya asili utuombee, malkia uliyepalizwa mbinguni utuombee, malkia wa rozari takatifu utuombee, malkia wa familia utuombee, malkia wa amani utuombee. Mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za ulimwengu, utusamee e Bwana. Mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za ulimwengu, utusikilize e Bwana. Mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Utuombee e mzazi mtakatifu wa Mungu, tujaliwe ahadi za Kristo.
Tuombe. Tunakuomba ee Bwana, utujalie sisi watumishi wako afya ya roho na ya mwili siku zote. Kwa maombezi ya Maria Mtakatifu tuopolewe na mashaka ya sasa, ili tupate furaha ya uzima wa milele. Amina. Baada ya hapo ndo inafuata ile sala ya kumbuka. Kumbe baada ya Rozari Takatifu tunaanza tunaanza ile salamu Malkia baada ya Rozari Takatifu, baada ya kusali. Then baada ya hapo inafuata litania ya Mama Bikira Maria. Baada ya hapo ndo tunafuatisha sasa sala ya kumbuka au memorare kwa wengine ambavyo tunasema, ambayo yenyewe inasema hivi: kumbuka e Bikira Maria mpole sana, haijasikilika hata mara moja kwamba ulimwacha mtu aliyekimbilia ulinzi wako, aliyeomba msaada wa maombezi yako. Kwa matumaini hayo ninakukimbilia e Mama mkuu wa mabikira, ninakuja kwako, ninasimama mbele yako nikilalamika mimi ni mkosefu. E Mama neno la Mungu, usiyakatae maneno yangu, bali upende kuyasikia na kuyasikiliza. Amina. Baada ya hapo ndo inafata sasa ile sala ya Mtakatifu Yosefu, ambao kama tunavyofahamu Mtakatifu Yosefu ni baba mlishi wa mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo inasema hivi: E Yesu mwenye heri, E Yosefu mwenye heri, tunakimbilia kwako katika masumbuko yetu, na kisha omba shime ya mchumba wako mtakatifu. Tunaomba pia kwa matumaini usimamizi wako kwa ajili ya mapendo uliyompenda Bikira mtakatifu mzazi wa Mungu, na kwa ajili ya kumtunza mtoto Yesu. Twakuomba sana utuangalie kwa wema siye tuliokuwa fungu lake Yesu Kristo, tuliokombolewa kwa damu yake. Utusimamie katika masumbuko yetu kwa enzi na shime yako. E mlinzi amini wa jamaa takatifu, uwakinge watoto wateule wa Yesu Kristo. E Baba uliyetupenda mno, tuepushe na kilema chochote cha madanganyo na upotevu. E kinga yetu mwezaji, utusimamie uko juu mbinguni ulipo, tunaposhindana na wenye nguvu wakao gizani, kama vile siku za kale ukamwopoa mtoto Yesu katika hatari ya kuuawa. Na leo hivi likinge kanisa takatifu la Mungu katika mitego ya adui na katika shida yote. Mtunze daima kila mmoja wetu kwa mfano wako, ili tupate na msaada wako kukaa na utakatifu maisha, kufa kifo chema na kupata mbinguni makao ya raha milele. Amina. Kitu cha kuzingatia hapo ni kwamba kila mwezi wa 10 sala hii ya Mtakatifu Yosefu inapaswa isaliwe, yani ni lazima isaliwe baada ya rozari. Lakini pia baada ya hiyo inafuata sala ya tunakimbilia ambayo inasema hivi: tunakimbilia ulinzi wako, e mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, e Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Baada ya hapo malizia ibada ya Rozari Takatifu kwa kuibusu na kupiga ishara ya msalaba kama ulivyofanya mwanzo. Yaani chukua ule msalaba, busu miguu, fanya ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baada ya hapo nasema, E Yesu, Maria na Yosefu, mtufanye tuwe watakatifu. Na hapo ndipo tutakapokuwa tumeweza kusali kwa ufasaha Rozari Takatifu ya Fatima au Rozari Takatifu ya Mama Bikira Maria. Tukiweza kusali kwa mtiririko huo, tutakuwa tumeweza kuisali kwa ufasaha na tutaweza kuwa tumeweza kuenenda vizuri kadiri ya mpangilio na utaratibu uliopangwa kutuongoza katika kusali sala hiyo au kusali Rozari Takatifu ya Mama Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Makala hii imeletwa kwako na mimi Leobinus Senatus. Naomba usisahau kusubscribe hapo chini ili kuweza kuwezesha mafundisho haya ambayo yanatolewa kila siku Kuweza kuwafikia watu wengi duniani na ulimwenguni kote. Lakini pia naomba uweze kuchangia na kuweka maoni yako. Je, nyinyi mnasalije huko? Au wewe ulikuwa unafahamuje? Au ni wapi unatamani kila mmoja aweze kufahamu? Au ni mambo gani, ni maombi gani ambayo ungetamani Mama Bikira Maria aweze kukusaidia kuweza kuyapata ndani ya mwezi huu mtukufu, ndani ya maisha yako yote, ili uweze kufanikiwa. Lakini pia usisahau kushare kadri uwezavyo, ili watu wote wapate kujifunza namna ya kusali Rozari Takatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa mara nyingine tena, milele na milele, amina. Nashukuru sana na asanteni sana kwa kuweza kufuatilia chaneli yetu hii ya Mawaridi Media.